Mungu sana leo nimehudhuria parishi ya Ikombe. Watu wa Ikombe Mungu ameendelea kuwaponya sana. Kwa nafasi yao wameendelea kusimama na kutenda kazi vizuri sana. Tunamshukuru sana mwinjilisti Mkondola ambaye ameendelea kuchunga kondoo wa Bwana hapa Ikombe. Wamepambana sana na unaona kabisa katika parishi hiyo wametengeneza jengo zuri sana mahali hapa ambalo kwa sehemu tunasema ni temporary kwa kipindi hiki cha mvua, lakini wanaendelea kufanya mchakato, maana hicho ni kiwanja chao na misingi mingine. Kwa kweli Mungu ameendelea kuonekana sana kwao. Lakini ngoja tusikie neno sana kutoka kwa mtu anayechunga parishi hii au mtumishi wa Bwana anayechunga parishi ya Ikombe. Karibu mtumishi wa Bwana, labda unaweza kutuambia jambo. Unasemaje, mmepataje mafanikio haya kwa maana ya kuweza kumaliza hili jengo hapa Ikombe?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Kwanza, jambo la kwanza ni mshikamano wa watu wa Ikombe ambao tumeshikamana nao, ambao kwa kweli wamejitoa kufanya kazi hii ya Mungu kwa hali na mali, kwa mali zao na kwa mili yao, lakini lengo kwamba ili tupate mahali pa kuabudia, ndo kama hivi unavyoona jengo liko vizuri kabisa, hata ndani ya miaka 20 na uwezo wa kukaa, hata miaka 30 na uwezo wa kukaa.
Lakini kwa kifupi tuna Wakristo wangapi hapa Ikombe mpaka sasa?
Mpaka sasa namshukuru Mungu, hatupungui Wakristo 160.
Ndio. Okay.
Ndio.
Na watoto pamoja au watu wazima tu hao?
Pamoja na mchanganyiko, lakini pamoja na watu wazima tunaweza tukafika kwenye 180.
Okay. Basi mtumishi wa Bwana, hizi ni habari tu kwa kiufupi sana. K.K.A.M inaendelea kukua kwa kadiri Mungu anapoendelea kutubariki na sisi tunamshukuru Mungu. Lakini naendelea kukukumbusha, kazi ya Mungu haiwezi kusonga mbele pasipo ya watu wanaowatia moyo wale watu wanaopambana kuisogeza injili ya Bwana. Endelea kuiombea parish ya Ikombe, endelea kuombea wote wa jimbo la Kyela ili injili ya Bwana iendelee kuimarika kwa wote. Mungu yupo popote watu wanapomwita. Bwana Yesu akubariki sana. Amen.